Naitwa Anza Amen David Ndosa, ni katibu tawala msaidizi mipango na uratibu mkoa wa Morogoro, lakini pia ni mratibu wa maafa mkoa wa Morogoro. Mafunzo haya ni muhimu sana kwa halmashauri ya wilaya ya Kilosa kwa sababu kubwa. Kwanza, kwa mkoa wetu, wilaya ya Kilosa ndio ambayo inaathirika sana na mafuriko. Kwa mfano tu, kwa mwaka jana Machi 2020 katika kijiji cha Kitete yalitokea mafuriko ambayo kile kijiji kina, kwa mfano wilaya ina kata 40. Katika hizo kata 40, kata 11 zinaathirika na mafuriko. Na katika kata hizo 11, vijiji 16 vinaathirika na mafuriko. Na kijiji ambacho kinaathirika sana na mafuriko ni kijiji cha Kitete. Katika kijiji cha Kitete kwa mwaka jana tu 2020 Machi, kile kijiji kaya 791 ziliathirika kwa mafuriko, ambazo hizo kaya zina watu 3977. Wale wote unaweza kuona kwamba wanaathirika na mafuriko. Na katika kipindi hicho visima vya maji ambavyo vilibomoka na vikaharibika kabisa haviwezi kufanya tena kazi ni visima 25. Nyumba za ibada 6 zikiwepo makanisa na misikiti na zenyewe ziliathirika na mafuriko. Na mashamba ambayo ni kwa ajili ya kilimo cha mazao ya biashara chakula yenye jumla ya ekari 3294 na yenyewe yaliathirika. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba ni kwa nini tunasema kwamba halmashauri ya wilaya ya Kilosa ni muhimu sana kwa ajili ya mafunzo haya, ili wao wenyewe waweze kujiandaa kwa mafuriko na baada ya mafuriko.
Sisi kwa upande wa wilaya ya Kilosa tuna changamoto kubwa sana ya mafuriko ambayo huwa inatokea mara kwa mara, hasa misimu ya mvua inapokaribia au inapofika kutoka mikoa ya kati na baadhi ya mikoa ya kaskazini. Huwa inasababisha maafa makubwa sana kwetu, kusababisha mafuriko na wananchi wengi wengine kupoteza maisha na mali, lakini vile vile na shughuli mbalimbali za kiuchumi zote huwa zinaharibika vibaya sana. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii kushukuru sana serikali kwa kuamua kuja kutoa mafunzo au kuja kusogea kabisa karibu ya wananchi ambao ni wadau wa pamoja, kwa sababu mafuriko haya au maafa haya yanatokea yanasababishwa na sehemu zote mbili. Yako sehemu ya kwanza ambayo ni ya asili ambayo yanatokewa tu ni na mazingira ya kwetu yalivyo, kwamba Kilosa iko bondeni na baadhi ya maeneo mengine yako juu. Lakini ya pili, maafa haya yanatokea yanasababishwa na sisi wenyewe ambao ni man-made, yanatengenezwa na wananchi wenyewe. Haya yanatengenezwa na wananchi wenyewe ni kutokana na mazingira yao. Watu wanalima mpaka kwenye kingo za mito, wanashindwa kuzingatia sheria ambazo kuna zile mita 60 wanatakiwa wasilime. Watu wanakata miti hovyo, miti ile ambayo inayokatwa na yale ambayo watu wanalima pembezoni mwa mito, wote wanasababisha mito ile kuweza kuziba na wakati mwingine kuweza ku overflow na maji kuweza kuingia kwenye makazi ya watu. Lakini vile vile wananchi hawa kutokana na mahitaji ya maji wanachepusha maji kutoka kwenye mito. Ardhi ya Kilosa ni ardhi ambayo iko tifutifu. Sasa ukichepusha maji kutoka kwenye mto ambao ni kinyume cha sheria, kwa sababu ya kutozingatia sheria, tena vile vile inasababisha maafa, kwamba maji yale baada ya kufuata mkondo wake yanahama yanakwenda kule ambako wananchi waliyahitaji, kwamba kulikuwa na shughuli za kilimo, na baadaye sasa yanasababisha madhara makubwa. Sasa mafunzo yetu ya leo ambayo tumekuja kupatiwa ni kufanya sisi wote kwanza tujitambue kwamba wote ni wahusika, hakuna ambaye anamsababishia mwenzake. Sisi wote, yale ambayo yanakuja kutoka na Mwenyezi Mungu, kutokana na mazingira ya wilaya ilivyo ya, lakini ya pili ni yale ya sisi wenyewe ambayo tunayasababishia. Sasa tunapata mafunzo namna gani tunaweza tukajikinga kabla ya matatizo haya kutokea. Lakini la pili ni wakati matatizo sasa yamekwisha tokea, namna gani ambavyo tunaweza tukakabiliana nayo na kuchukua hatua. Na la tatu ni lile ambalo sasa namna gani tufanye baada ya matukio ya maafa haya kutokea. Sasa mafunzo haya yote kwa kweli kwa sisi wananchi wa Kilosa yatakuwa ni yatakwenda sawia kabisa kabisa na changamoto ambazo zinatutokea, na tutaacha kunyonyeshana vidole, kwa sababu kila mmoja atakuwa anajua wajibu wake kwamba namna gani ambavyo tunatakiwa tufanye. Upande wa serikali tumesema kwamba yalikuwepo mabwawa ambayo yalikuwa yanasaidia kupunguza kasi ya maji. Kwa hiyo serikali sasa iko kwenye hatua mbalimbali ya kuweza kuhakikisha mabwawa yale yanahuishwa tena, yanarudia, yanajengwa upya ili yaweze kusaidia kuweza kukabiliana na kasi ya maji ambayo yanakuja huku chini.
Lakini vile vile liko tuta la mto Mkondoa ambalo na lenyewe limeharibika kwa zaidi ya kilomita 1.4. Tuta hili lilikuwa ni kingo ambayo inasababisha mji wa Kilosa uwe salama. Wakati mafuriko yaliyotokea mwaka 2014 na 2009 na baadaye 2014, tuta lile liliharibika kidogo tu. Halikuwahi kufikia hata kilomita 1, ilikuwa kama kati ya mita 400 na 700. Lakini mafuriko yake yalikuwa ni makubwa zaidi. Kwa sasa hivi, kwa sababu tuta hili limeharibika kwa mafuriko yaliyotokea mwaka 2018, tunahisi kwamba inawezekana mvua tena zikija zikiwa kubwa inaweza kusababisha maafa makubwa. Kwa hayo ni ambayo serikali itaendelea kuyafanyia kazi. Lakini kwa upande wa wananchi, kupitia mafunzo haya tutajifunza sasa na sisi tuache uharibifu wa mazingira ambao na wenyewe ni sehemu kubwa sana ya kuleta maafa. Kwa sababu ukijenga nyumba kwenye maeneo ambayo ni mapito ya maji, unajua kwamba unazuia maji yasiende kwenye mkondo wake na baadaye yatasambaa, yataingia ndani ya nyumba za watu.
Serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu huwa inachukua hatua mbalimbali kuhakikisha kwamba wananchi wanaepuka madhara ya maafa katika majanga tofauti, likiwemo janga ambalo linasababisha maafa zaidi katika maeneo mengi hasa hapa Kilosa yanayotokana na mafuriko. Kati ya hatua ambazo serikali huwa inachukua ni pamoja na kutoa elimu, na hii elimu imekuwa ikitolewa katika ngazi tofauti tofauti, kuanzia katika ngazi ya jamii, kwenye kamati za maafa, kuanzia ngazi ya kijiji, wilaya na zaidi. Sasa katika kutoa elimu hiyo huwa tunakuwa na vipaumbele vya halmashauri ambavyo huwa zinaathirika zaidi na mafuriko. Mojawapo ni Kilosa. Kwa hiyo kwa kupitia udhamini wa shirika la kimataifa la uhamiaji, basi leo ndio maana tuko hapa Kilosa kutoa elimu ya kuelewa katika kupunguza madhara ya maafa ya mafuriko. Kwa hiyo kikubwa katika hii semina ya leo zaidi watafundishwa au kupewa elimu ni jinsi gani kutakuwa na mawasiliano ya dharura katika ngazi zote katika kuhakikisha kwamba tunapunguza madhara ya maafa ya mafuriko. Hii ikiwa ni maana katika hatua ya kabla ya mafuriko, wakati na baada ya mafuriko.